Sawa, nitawasaidia japokuwa muda umekwenda.
Sawa sawa. Haya, so unaona tena. Ah.
Sawa, cha kuwasaidia kesho saa 7 twendeni kwa Mataka.
Sasa mganga, hiyo saa 7 hiyo ni ya mchana au ni ya usiku?
Ndiyo, saa 7 ya mchana, jua kali.
Kwani Mataka ndo kamficha mtoto wangu ndani kwake?
Ah bana na wewe sasa. Ah bana, sasa wewe unataka kuyajua kwa sababu huyu ndo mkubwa, huyu ndo mkulungwa. Yeye ndo anaelewa kila kitu. Kwa tukifika hapo ndo tutajua kila kitu hapo hapo. Kwa ikifika saa 7 mchana tuwahi tu pale, mimi wewe na mtaalamu huyu mkulungwa anaelewa.
Basi sawa sawa. Sawa.
Namkubali bana, wewe utashangaa mwenyewe madoa na kutokea hapo. Ana gabaya huyo mkulungwa. Yaani huyo ni mkulungwa.
Sawa mganga.
Mataka. Mama. Mbona una mawazo? Hmm?
Na ma feeling.
Mwenzio sishakwambia nakupenda. Mbona unanizungusha hivyo?
Mimi sikutaki bwana.
Kwa nini mwenzio wakati unajua mimi nishakufa kwako kabisa, nimeoza.
He, wewe umekufa wakati na kuona mzima. We dada muongo wewe.
Nimekufa moyoni, sio hivyo unavyofikiria wewe.
Mimi nimesema sikutaki wewe.
Mimi nakupenda mwenzio, nakupenda kabisa.
Sikutaki bwana. Mimi sikutaki. Ah, unanipenda
Yaani chochote unachokitaka mimi nitakupa.
wewe.
Eh.
Mtu mwenyewe una shepu kama ng'ombe. Nenda. Mi sikutaki, ondoka huko. Unakuja kuniletea uchawi ndani mwenyewe.
Mataka. Usiniogope. Sikia Mataka, nimekuja hapa kwako kukuambia jambo hili moja. Unajua nimekaa nimefikiria, nimeona ni mwanaume mwenye msimamo sana. Kwa hiyo nikawaza, nikaona wewe unastahili kuwa na mimi. Usiniogope.
Mimi sikutaki wewe. Mimi sina shepu na wewe.
Amna, usiseme hivyo Mataka.
Mimi sikutaki.
Mataka.
Mimi sikutaki wewe, sikutaki mimi wewe.
Kwani mimi na tatizo gani?
Mimi sikutaki wewe mimi.
Amna, mimi sio jini.
Mimi sikutaki wewe.
Mimi nipo kawaida, hebu nishike unione. Hebu niguse mwili wangu, niguse. Sio na kawaida, mimi sio, usiniogope.
Nikikugusa mwili wangu unanisisimua.
Sasa si ndio maana nimekuja kukubalia Mataka. Unaniogopa?
Usinisogelee wewe, sikutaki mimi.
Usiniogope
Wewe mama, nataka usinisogelee mimi. Nimekwambia mimi sikutaki wewe.
Eh? Usiniogope. Wewe una msimamo sana. Yaani kwanza sio malaya. Wanawake wengi nimeona wanakufuatilia umewakataa. Nikasema yes, wewe ndo mwanaume ninayestahili kuwa na wewe.
Kwa hiyo hutoniua.
Hapana. Nitakuwaje Mataka? Siwezi
Kwa hiyo utanipa nani?
Ila sio leo, ni siku nyingine, sawa?
Mimi nakuogopa.
Usiniogope. Siku nyingine nitakuja, sawa? Usiniogope, sawa?
Wewe jini, wewe jini. Jini umenitia busu jini. Ah, jini kanikubalia kunipa mzigo.
Sasa ni mwezi wa tatu toka nifike Dar. Nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Nitumie picha yako Zainae. Ah, huyu bwana huyu. Dar es Salaam anaga dogo Zainae. Asikalanga foto. Foto, abwana jifetuwe foto. Awe foto. Nitumie picha yako Zainae. Asikalanga foto.
Nifotoe foto.
Fundi.
Ah.
Mambo.
Ah, mambo safi vipi?
Ah, poa fundi, nakuona.
Ah. Mambo ni moa.
Uko poa.
Ah. Nitakuwaje poa toba ya ilai mimi mwenzangu ninavyo, mimi niko poa.
Naomba unipime nishone nguo yangu. Nataka nishone lina boksi fupi.
Oh. Jamani. Haya wa mimi sina la kumfanya. Nikupime hapo, nikushonee. Mambo yatakuwa safi tu. Unajua mimi ni fundi ambaye huwa wananikubali hapa pote hapa.
Sasa naomba ushone nguo inipendeze.
Ai.
Bwana Ocho huyo hapo. Njoo njoo huku. Njoo.
Bwana mimi si nipo kazini.
Ba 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 ba. Njoo huku.
Ah.
Njoo.
Kaa kwanza.
Anaishi na mwanao nyoka huyu. Sa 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 to tumekuja utupeleke kwa huyo nyoka.
Yaani kaka, siku ya leo naomba unisaidie nikamwone mwanangu.
Sasa wewe nilisha tatizo lako wewe msokonyole. Unatumia muda mrefu sana kuongea, alafu unaongea jambo ambalo mimi nishamaliza mazungumzo yake. Nilisema hivi mama mkwe kwamba huyo huyo mwanao tutamfuata. Mimi ndo nitawafuateni nyie, alafu twende huko. Kwa sababu saizi jua kali, nyoka akamatwa akiwa na jua kali. Ah, yeah.
Usimnyenyekee huyu baba bwana bwana.
Ah.
Twende naye bwana. Twende naye.
Tunakwenda wapi bana? Mimi nishasema tunakwenda wapi? Mmekuja ofisini kwangu hapa na mteja wangu kivyangu vyangu, namshughulikia hapa nguo zake. Mnaharibu mipango yangu. Ah, jamani mbona mna maneno hivyo bana jamani?
Ah, tusamee, tusamee.
Unaona? Tutamfuata huyu. Twende.
Mnanikatia utamu, mngejua.
Tutakutafuta wewe.
Ila mama mkwe na wewe Tuendelee. Oh, Zaina Dar es Salaam inaga ndogo, Zaina na karibu.
Odi.
Fundi, mambo?
Naam. Ah, mambo mazuri, karibu.
Asante, kwema.
Hapa ni kwema. Kidogo nisikia hali yangu sio nzuri nzuri, kuumwa umwa, sasa sijafungua hata kule ofisini.
Hata usiwe na wasiwasi, wewe fungua wangu, mimi nimekuja kukuambia zile nguo usirudishe, na mimi nimekusamea kiroho safi, nimeflash yote yaliyotokea.
Ah? Mimi nipo, yani wewe ziliibiwa tu.
Hapana, huko sipo. Yaani mimi nimeflash.
Basi upe hata nusu saa.
Yaani mpaka nimekufuata, yameisha. Hapana, mimi yameisha, wewe relax fundi. Sawa?
Sasa kama umenisamehe kweli, unaonaje sasa wewe ubaki tu hapa hapa tu?
Nibaki wapi tena fundi?
Ah, hiyo sio hivyo ulivyo, mimi binadamu, ubaki hapo wewe kama mke wa fundi inanoga.
Kwa familia na mimi je nitingishe miguu pale kwenye frame. Unaamsha. Kwa heri bwana, mimi naenda.
Jamani. Wewe. Omotola. Omotola mpenzi wangu.
Huwezi kumuua Mataka.
Ha?
Alipo Mataka na mimi nipo.
We.
Umeelewa?
Ah, unanitisha. Kwa nini nashindwa kumuua huyo Omotola jamani? Huyo Mataka. Ah. Jamani.